Imekuwa ni kazi kubwa kuanzia siku za nyuma mpaka leo ambako tukio lenyewe limefanyika na nimekutana na katibu mwenezi wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole. Shikamoo.
Marhaba, mzima.
Mzima, hongera sana kwa kazi nzuri.
Hongera kwa kazi nzuri mnafanya ninyi, tunafuatilia sana.
Asante sana, asante sana. Kwanza natamani kufahamu uliwaza nini kuwakutanisha wasanii wengi kiasi hiki, kwa sababu ni nadhani haifanyiki mara kwa mara. Uliwaza nini?
Mimi nimetumwa tu, nimekuja kusimamia. Ni wazee wa chama, Mwenyekiti Magufuli, katibu mkuu wa chama, waliona wasanii wengi sana wameimba nyimbo chanya kwa chama chetu. Kwa wao wakanituma mie nije kuwaleta wote kwa pamoja. Katika uhuru kuna jambo, na jambo lenyewe lina maana mbili. Moja, uhuru tulipata wa kisiasa kutoka kwa wakoloni. Kazi ambayo Rais Magufuli anaifanya sasa ni kuleta uhuru wa kiuchumi. Lakini hapa tumekuja uhuru kuonesha pia sanaa na kueleza mambo makubwa, lakini kwa lugha nyepesi ya sanaa. Kwanza, nini CCM imefanya? Pili, nini Rais Magufuli amefanya? Na tatu, nini Tanzania imefanya ndani ya muda mchache wa miaka 5. Kwa hiyo baada wao wameona inafaa, mimi ndo nikaja nikaweka pamoja. Lakini kwa kweli ni wakuu wa chama ambao wametoa maelekezo haya.
Wakuu wa chama wametoa maelekezo, lakini wewe ndio unafanya. Kwa hiyo watu watatamani kufahamu Humphrey Polepole amekutana na ugumu kiasi gani, kwa sababu kuna wasanii wana classes, kuna wasanii wana matabaka, kuna wasanii hawaongei, lakini wewe umewaleta wote kwa pamoja. Imekupa ugumu kiasi gani?
Haikuwa ngumu kwa sababu hii shughuli imefanyika Dar es Salaam. Kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam imejaa watu maaluwatan. Kamati ya siasa za wilaya zote zimejaa watu maaluwatan, watu mabingwa. Kwa hiyo uratibu wa shughuli haukuwa mgumu, kwa sababu mimi nilifanya kazi ndogo tu ya uratibu, lakini hawa wasanii wote ni wana CCM na wanaitika kwenye ofisi za chama. Kwa wao walipewa maelekezo tu wakaibuka hapa.
Hii inakuwa kwa ajili ya kusifia CCM kwenye huu 2020 kuelekea uchaguzi, au haka katabia katakuwa kapo at least kila mwaka kwa kukutanisha wasanii kwa pamoja?
Ambacho mkuu wa chama ndugu Magufuli amesema ni kwamba, kwa sababu najua hapa wamepanda makundi manne ya wasanii. Wasanii chipkizi hawajawahi kupata stage ya watu zaidi ya 40,000 wako hapa. Pili ni wasanii wakongwe, wengine labda walikuwa washaona kama wamepotea, lakini leo wamerudi na watu wamewafurahia sana. Tatu ni bendi zilikuwepo hapa. Na nne ni wasanii ambao ndio wana hit sasa hivi. Kwa hiyo tumesema wale zaidi ya wasanii 70 chipkizi, kwa sababu yao imempendeza mkuu wa chama ndugu Magufuli, concert hii tuifanye kila mwaka, iwe sehemu ya kuibua vipaji, iwe sehemu ya media kuona vipaji vipya, lakini iwe sehemu ya kuwaleta wasanii wote watumie sanaa kuelezea mazuri, kujenga uzalendo, kuleta amani, umoja, kwa sababu hapa ndani wote tunaamini maendeleo hayana chama.
Nilikuwa napiga story na wasanii muda wa mchana, nikawa nauliza kwa mfano ukipata nafasi ya kukutana na rais utamuuliza nini au utamwambia nini? Wengi wanasema wanatamani at least siku moja kuona kazi ya sanaa inarasimishwa. Wewe upo karibu sana na viongozi, kwa maana kwamba chama, wewe upo kwenye chama tawala na una nafasi kubwa ya kuongea na mwenyekiti wa chama tawala ambaye ni rais. Hili umelichukuaje?
Moja, unajua Chama cha Mapinduzi kufanya kazi na wasanii hatukuanza leo, lakini kwenye uongozi wa awamu ya 5, ukiacha tukushirikiana nao sana wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2015, tuliwahi kuwa na mkutano wa wasanii wote zaidi ya 100 hapa Dar es Salaam, ambapo tulitazama mambo mbalimbali ambayo ni changamoto kwa wasanii, na jambo moja ilikuwa ni kurasimisha kazi ya sanaa na wasanii, na tuliangalia mambo mengi, ila moja ilikuwa ni kuitoa Copyright Society of Tanzania COSOTA kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara kuja Wizara ya Sanaa, na unajua limekamilika juzi. Lakini tulikuja tena tukafanya tukio lingine kubwa sana la wasanii, concert na mkutano wa ndani, ambapo Rais Magufuli alichangia milioni 100 kwa ajili ya mfuko wa wasanii. Tayari tuna mipango mingi mikubwa mizuri sana ambayo chama kinasimamia moja kwa moja. Kwa hiyo Yako mengi makubwa yanayokuja.
Pengine kama chama hamna plan za kuja kutufungulia arena au indoor stadium kwa ajili ya shows kama chama?
Tumefuatilia jambo moja hapa Tanzania, show nyingi za kimataifa hazipigwi kwa sababu hatuna ukumbi mkubwa wa ndani. Hilo tunalo. Tumekuwa tukizungumza na baadhi ya wadau, tumetazama baadhi ya maeneo ambayo jambo hilo linaweza likafanyika. Lipo kwenye pipeline. Yeah.
Watu wanatakiwa kufahamu nini kwenye miaka 5 ambayo umesimama na kukitumikia chama?
Unasema samani?
Watu wanatakiwa kufahamu nini kwamba Humphrey Polepole alikuwa na target hiki na hiki kimefanikiwa kwenye miaka 5 ambayo amekitumikia chama. Ukiacha na ile miaka mingine, hii mitano kuanzia 2015 mpaka 20, kuna kitu ulikitarget kwenye uongozi wako ukasema hiki nakitaka na kimefanikiwa?
Halo, pale nilipotaka kufika sijafika bado.
Bado
Bado. Bado. Na kama kinachoniuma sana, sijafanikiwa bado kuelezea mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi na serikali yake chini ya ndugu Magufuli wamefanikiwa kufanya ndani ya miaka 5. Ni mambo makubwa mno. Sijafanikiwa bado. Namuomba Mungu nifike.
Una majukumu mengi, natamani kwenda kupumzisha, lakini ili naomba niulize, kwenye wasanii kuna matabaka mengi sana ambayo pengine watu wengine wanaona yanaweza kawa yanaturudisha nyuma kwenye maendeleo, kwa sababu sanaa inachangia kwenye pato la nchi. Kama mtu ambaye upo karibu sana na wasanii, lakini pia upo kwenye chama ambacho kina wasanii wengi, hamna plan yoyote, hauna plan yoyote ya kuweka siku moja wasanii mtu kama AliKiba na Diamond siku moja, au hata ile Shilole na Snura ambayo tumeiona juzi, wakae kwa pamoja, at least siku moja tuje kuona kwenye jukwaa kama hili AliKiba na Diamond wana perform pamoja?
Mambo mawili watu wasichanganye. Kuna kufahamiana mtu na mtu, lakini hawa wanafanya kazi ya sanaa, ni biashara, ni ushindani. Ndio maana wasanii wote wanapokuja Chama cha Mapinduzi wanakuja kama binadamu, wote ni sawa. Lakini wanapotoka nje ya Chama cha Mapinduzi, na mimi naunga mkono waendelee kushindana tena, yani kila mtu aende kivyake, na hiyo inakuza kazi yao, inawafanya wafanye kazi zaidi. Lakini wakija kwenye chama hapa hawafanyagi biashara, na wao wanajua wote wanakaa meza moja, AliKiba, Harmonize, Diamond, wote wanakaa meza moja na wanaongea mambo ya chama safi kabisa.
Tumeongelea sana sanaa, tuguse kidogo siasa, ingawa sio mzuri sana. Watu wanaona hiki unachokifanya ni kama campaign ambayo wengi wanaona, sidhani kama niko sahihi sana, lakini wanaona muda wake bado. Nakutana na hizi comment sana, nikasema nikikutana na babangu Polepole tamuuliza.
Hii sio kampeni. Kampeni inaanza tarehe 26. Ndio maana hakuna mgombea hata mmoja kapanda hapa juu. Hakuna mgombea hata mmoja. Hakuna hata ufunguzi. Hii concert haijafunguliwa ujue. Watu wameanza kula shangwe tu. Haijafunguliwa hii. Kwa hakuna mtu anayegombea hapa. Hakuna hata mmoja. Hata mmoja. Hilo la kwanza. La pili, huu ni mkutano wa ndani. Ndio maana tungeweza kufanya Tanganyika Packers. Tumefanya ndani, huku ndani. Lakini cha pili, hapa tumefanya uzinduzi wa nyimbo za chama. Hata chama kingine kikazindue fresh tu.
Hamna noma.
Sisi hatuna matatizo. Mbona watu wanatembea huko mabarabarani? Sisi hatujaenda mabarabarani. Vyama vingine tunavyoongea saa hizi wanatembea mabarabarani. Sisi tuko hapa tani tunazindua nyimbo, ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu, eneo la Chama cha Mapinduzi.
Nzuri sana. Nikapumzishe bwana. Chochote cha kumalizia?
Nawatakia Watanzania uchaguzi mwema sana, uchaguzi mzuri utakaofanyika kwa haki, wakapate viongozi, na kubwa zaidi haya mambo ambayo tumefanikiwa ndani ya miaka 5, ikiwemo kuifukuza corona. Corona imefukuzwa Tanzania tu chini ya uongozi makini wa ndugu Magufuli. Huko Kenya corona iko tunavyoongea, Uganda corona iko, Rwanda, Burundi, Zambia, Zimbabwe.
Na kuna nchi bado wanaendelea kutangaza vifo.
Ndio hapa corona hakuna. Na sisi tulisema corona ichague mambo mawili, kuondoka au kubaki hapa kwa heshima. Imeamua kinoma noma kutulia kimya.
Acha tu iende bwana. Nimeona acha iende.
Imekwenda. Sasa kwa maana hiyo tunaomba sana Watanzania watupatie kiongozi ambaye Ataweza kuongeza haya maradufu, simuoni kwingine. Wakati wa kampeni ukifika, sio mwingine ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli.
Anayestahili.
Basi imeisha hiyo.
Sawa. Asante sana kwa muda wako. Nashukuru sana. Natumai siku nyingine nikikutafuta Haya, asante sana.
sana. Namsalimie sana boss kubwa.
SamMisago.
Asante sana.
Zimefika. Asante.